Unapotaka kusoma takhti, nilieleza takhti yenyewe tunaipanga kwenye milango kama hivi. Kuna mlango ambao unakuwa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hizo ndio alama. Alama hizi ambazo unaziona hapa ni alama zipo 16 na milango hiyo ipo 16. Kwa maana hiyo, kila unapopiga takhti kutoka alama hizo, lakini hasa alama hizo zitahama. Mfano hapa namba 1, hii tunaita baitu nafsi, uhai nafsi, makusudio ya mtu tunaita. Sasa shikili ambayo imetoka hapa ni shikili hapa hii, ambayo shikili hii jina lake inaitwa shikili ya ahyani. Ahyani ndio inavyoitwa, inaitwa ahyani. Shikili hii hapa hii ambayo imetoka hapa ni shikili hii hapa, iko hivi yenyewe. Hapa juu kuna nukta, hapa kwenye mbili, kwenye sehemu ya pili kuna shartwa, sehemu ya tatu kuna shartwa, sehemu ya nne kuna shartwa. Hii shikili inaitwa ahyani, jina lake hii shikili inaitwa ahyani. Haya ni maarifa ambayo tunakuwa tunatoa, tunajitolea tu. Inshallah Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Tunatoa kile kichache ambacho tunakifahamu kwa watu ambao wanataka kujua majambo haya waweze kukipata, lakini kama kuna maswali mbalimbali basi tutaulizana. Basi Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha na ndiye mwenye kuongoza. Kwa hiyo hii ndio shikili ambayo imekaa kwenye moja hapa, kwenye namba 1. Hii shikili tumesema ni shikili ambayo ahyani. Lakini hasa unapopiga takhti hapa kwenye moja, sio lazima ikae ahyani, huwa zinaama kulingana na dhamira ya mtu. Hapa kwenye mbili, shikili ya kipato riziki ni hii hapa hii. Hapa inakuwa juu kuna shartwa, katikati kuna nukta, hapa kuna shartwa, hapa chini kuna nukta tena sehemu ya nne. Hii ni shikili ambayo ya mali, kipato, ya mali au kipato au riziki. Jina lake shikili hii inaitwa dakhila, qabdhu dakhila, qabdhu dakhila, qabdhu dakhila. Hii shikili inaitwa qabdhu dakhila. Shikili hii jina lake yenyewe inaitwa qabdhu dakhila.